Leo hii nimekita kambi katika eneo la Jogoo, Molo Sub County, ambapo ni kaunti ya Nakuru, ambapo nataka nijue mengi kutoka kwa vijana ambao nataka wanieleze ni kitu kipi ambacho kinawapa motisha katika kujiandikisha kama wapiga kura na ni kipi ambacho kinafanya vijana wengi kutumika na wanasiasa kama goons ama wahuni. Hebu nizungumze na mmoja ambaye ataweza kuniambia ni kipi ambacho ama kwa mtazamo wake ni nini kinachangia. Kwa majina yako ukianzia, hebu nieleze kwa nini vijana wengi ndio wanajitokeza kama wapiga kura, wako na hiyo wanatumia hiyo slogan ya niko kadi.
Kwa majina ni Justo. Kwa hili swala la kuwa vijana wanasema wako kadi ni ya kwamba president hatekelezi mambo ambayo wananchi wanataka. Sasa unakuta vijana wengi hawayuko kazi. Kitu ingine president hafanyi matekelezi yao, hiyo ndio inafanya vijana wote wanachukua wanasema wako kadi, ndo ikifika 2027 ndo waweze kumuondoa, waweke president ambaye ataweza kutekeleza nini yao yenye wanataka.
Je, ni president peke yake ambaye hatekelezi majukumu yake ama pia viongozi wengine hapa mashinani kama MCA, gavana wako, seneta wako, mbunge wako? Je, ni president peke yake ama pia kuna viongozi wengine?
Kuna viongozi wengine hawafanyi, sio president peke yake. Kuna viongozi wengine tulichagua, lakini hata wewe ukiangalia utaona hakuna kazi yenye wamefanya. Walitudanganya tu bure, tukaamka mapema tukaenda tukawachagua, wakatudanganya, lakini mwisho hatujaona kile ambacho wameweza kufanya. Naam.
Kuna suala jipya ambalo limejitokeza, vijana wengi ndio wanatafuta nyadhifa ama nafasi za uongozi. Je, kwako hilo, kwa mtazamo wako unaonaje, inakushawishi kwamba vijana sasa wameingia nyanjani, wameingia ground, wanatafuta kura? Je, kwako unaonaje, linakushawishi hilo kitu?
Inanishawishi maana vijana sisi tumeona wazee wakubwa wetu hawafanyi kazi. Sasa tukaona sisi wenyewe tutajifanyia. Hata utaona tuliweza kuchanga pesa tukajitengenezea hospitali pale hivyo. Ukienda mahospitali zingine utakuta hakuna madawa, hakuna nini, ikabidi tumetengeneza hospitali zetu bana. Juu ni kama hii kazi haifanywi, kazi haifanywi. Sasa tunataka tuchague vijana, hivi vijana ndio watatekeleza. Naam.
Kuna kitu kingine ambacho tumeona kwamba vijana wengi wanatumika kama wahuni ama goons. Kwako ni kitu gani ambacho kinachangia vijana wengi kutumika kama wahuni?
Vijana kuwa wahuni, kutumiwa kuwa wahuni, kitu ya kwanza vijana wengi wamepotelea katika dawa za kulevya. Vijana wengi utakuta kijana ameingia kwa hiyo group ya kuwa goons, ndo aende akapore, ama akipata kenye atapata aende anunue hizo madawa. Sasa utakuta vijana wengi wako idle, hayuko kazi. Sasa unajua vijana kama hawana kazi, akili yao kenye inawakujia ni kuiba. Unakuta wengi wameenda kwa mabangi, wamepotelea kwa pombe, gums. Sasa unakuta ataingia tu kwa goons kwenda tu kufuruga juu ni venye tu madawa inawaonesha.
Kwa mtazamo wako ni kitu kipi ambacho serikali inafaa kuangazia ili kuhakikisha kwamba inamaliza hili swala la vijana kutumika kama goons, ama vijana tutafanyaje sisi wenyewe kuhakikisha kwamba hatutumiki kama goons?
Wapate ajira kama hii barabara hii yenye inatengenezwa hapa hivi, vijana wakiandikwa, natumai hilo jambo la vijana kupotelea kwa dawa za kulevya itatoka. Alafu vijana wengi, kuna vijana wengi wanapenda hii mambo ya michezo. Tungetengeneza kama huku kwetu hatuna uwanja, Na vijana wengi wanapenda kucheza. Sasa tunataka tuteke hao vijana before aanze kuharibika, uwanja itengenezwe, tuanze kujifunza about nini, stories za michezo, hivyo hivyo. Yeah.
Shukran sana kwa mchango wako. Huyo ni mwanahistoria ambaye ametupatia historia yake, ametueleza ni njia zipi ambazo tutafanya ili kuhakikisha kwamba hatutumiki kama vijana kama goons, na ameomba sana vijana kujiandikisha kama wapiga kura ili kuhakikisha kwamba tunasafisha ile siasa chafu ambazo zimekuwa zikionekana hapa nchini, kutupiana cheche za matusi. Akasema kwamba vijana iwapo wangetengewa nafasi za ajira wangekuwa yani wangenufaika zaidi na kuepukana na mambo ambayo yanachangia goonism ama uhuni.